Tiketi. Wewe unarudisha vipi hela za watu?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
She, umenunua tiketi kwenye mfumo,
Ni ngumu.
Sasa kwenye mfumo unamrudishaje mtu mmoja mmoja?
mfumo urifandi pesa
Kwa mtu mmoja mmoja? Kwani wanaacha namba za simu kwenye mfumo?
bro. Wewe
Yaani kwa mfumo wetu Maira, ni ngumu hicho kitu.
unafanya miamala, si ndio?
Ni ngumu kurudishia watu fedha. Mimi nawaambia ukweli.
Ombeni, mbona hii mitandao ya simu unaweza kurudisha muamala, ndio?
Sasa hapo maana yake ndio inabidi waangalie.
Kwa nini kwenye mfumo wa Ncard kusiwe na option ya kurefund pesa, si ndio?
Sasa Maira, tusome ujumbe wa Valentina, anasema ukitumia kadi pesa huwa inabaki kwenye kadi, unaweza itumia mechi nyingine. Umeona ile N-card ambayo watu huwa wanaitumia mara nyingine. Sasa shida ni kwamba sio watu wote wananunua tiketi kwa N-card. Hiyo ndio changamoto.
Yes, kuna
Kuna wale watu wengine hawajui hata N-card ni nini. Yeye anaenda na 10,000
Wanafika pale
wanaolangua pale,
yake, mtu wa mzunguko pale anatoa shilingi 10,000 yake.
walanguzi wale ambao wananunua tiketi wanaanza kulangua
Kwa sasa ndio hivyo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba fedha zile ndio hivyo tena.
Yaani option nzuri ni wapange ratiba, mziki ije ichezwe pale pale.
Alafu watu waingie bure.
Pale pale.
Watu waingie wale sawa waliolipa, so wote sasa.
Sasa waliolipa wanapatikana
Sasa
Sasa shida ni kuwafahamu waliolipa.
vipi? Na ukiingia uwanjani ukiwa umeshapewa tiketi, ukishakata tiketi yako, ukiingia uwanjani ile karatasi huwa inachukuliwa.
Ndege, sawa.
Ile ya tiketi.
Yes.
Hauingii nayo ndani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mtu haja na tiketi, hana tiketi.
Lakini she tiketi inasoma kwenye mfumo wa Ncard.
Kwenye mfumo ndo watanufaika.
Inasoma jina la Maira? Alisema inasoma Josephat Maira.
Yeah, yes. Yes.
Yaani kwenye mfumo ndo watanufaika wale ambao wamenunua pale pale.
Tumekuwa kwenye mfumo.
Wale walionunua na N-card.
Pale ndo yaani ile ndo imeisha pale.
Ila wale waliotoa 10,000 zao au 20,000 zao mlangoni wakapewa tiketi, hiyo imeisha.